Misafara ya kujitafutia umaarufu inapamba moto katika maeneo mbalimbali.
Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga.
Msafara wa kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua ulipitia maeneo bunge 7 ya jiji la Nairobi kabla ya kutamatika katika mkutano wa hadhara eneo la Embakasi Magharibi.
Senator Nairobi ni huyu huyu Bwana Edwin Sifuna.
Raila alitumia fursa hii kupigia debe viongozi wanaopigania viti tofauti katika kaunti ya Nairobi, hasa mgombea ugavana kwa tiketi ya Jubilee Polycarp Igathe.
Alafu gavana wenu hapa, gavana hapa, Polycarp Igathe.
Odinga akidai kuwa yumo hatarini iwapo wana Nairobi hawatawapigia kura wagombea kutoka chama cha Azimio.
Mkinichagua mimi na hawajapata mimi wabunge, nitakuwa mimi marais mabusu. Bunge ya wale wadui yangu watakuwa wananitisha kila siku. Ukicheza tapeleka wewe nyumbani. Unajua bunge ile ambayo inapeleka rais nyumbani inaitwa Senate. Wanafanya impeachment. Mimi nataka mpatie mimi wale ma MCS, mpatie mimi, mpatie mimi mabunge hapa na sio mwingine Mama Beatrice Elachi.
Mgombea mwenza Martha Karua kwa upande wake amemtetea kinara wa Azimio Raila Odinga kutokana na madai kuwa amechangia katika ongezeko la gharama ya maisha. Karua amesisitiza Raila hayuko serikalini.
Nawauliza, mtapiga kura ya kubadilisha maisha yenu? Baba ndiye atamwambia kikapu yake iko na nini, lakini najua iko ajira kwa vijana. Vijana mpo? Mpo? Mkiniona muone madhe. Na mahali iko madhe, shida ya vijana haiwezi ikasahaulika. Sisi tunajua mko na shida za ajira na mambo ingine mengi.
Raila amewasuta viongozi wa Kenya Kwanza kwa kile anachodai ni kuendeleza ufisadi nchini na kukosa kutimiza ahadi. Baadhi ya ahadi za Azimio kwa wakazi zinahusu ajira.
Tumesema ile kazi mtaani itarudi. Itarudi permanent. Sawa sawa? Vijana wataajiriwa permanent. Sawa sawa?
Raila na Karua wataendelea kuongoza kampeni hapo kesho katika kaunti hii ya Nairobi. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.